Tunamzungumzia Zuhura ama Zuchu, wanatupiana vijembe. Mi nimeona hivyo vijembe. Zuhura amevaa kijora chake mwenyewe anaimba. Haya, anayetupiwa vijembe naye anatupa vijembe vyake. Kuna vijembe vya faida na kuna vijembe vya hasara. Maana mgomba wanaougombania hakuna aliyeupanda. Sijamuona Rita ndo mpandaji, wala sijamuona Zuchu ndio mpandaji. Ule mgomba mpaka sasa hivi hauna mwenyewe.
Hauna mwenyewe.
Wakati mwingine unaweza ukaishusha hadhi yako, na wakati mwingine ni kweli ukaipandisha hadhi yako kama bwana atakuoa. Lakini tukizungumza hapa, bwana Nasibu hana mtu yule, le jimbo liko wazi mpaka mwanaume mwenyewe atake ninamuoa nani. Unaweza ukaenda we na machozi yako ukamaliza vijembe, ukachukua video call ukajipiga, unaongea na bwana, lakini aliyempangia wa kuoa ni Mwenyezi Mungu, lakini si mja. Kwa hiyo mi naona wote labda kwa kutafuta kiki mjini waweze bado kuendelea kutrend, kwa sababu Rita alikuwa akijulikana kwa nani, kwa Maloa, lakini kwa kizazi hiki cha sasa hivi hajulikani, hawamjui.
Watoto 2000 hawamjui. Gen Z.
Umeona sasa, labda anatafuta kurudi mjini kwa hatua nyingine, hapo sawa, mwache arejee mjini. Lakini kama wanagombania bwana Nasibu pale, hakuna mwenye mgomba. Shamba lile kalisemea marehemu Issa Matona, shamba limefanyaje Kaboba?
Waliache tu shamba lina wenyewe bwana.
Umenielewa eh? Lile shamba halina mwenyewe, lile shamba halina mchunga, lile shamba lipo mpaka siku Mungu atake kwamba hili shamba ndio la huyu. Mtae mtu unaingia aibu, unaingia soni, pakushika huna, pakukamata huna, pakukaa huna, pakutembea huna, kudadadeki.